Kuna watu ambao hawajawahi kufikiwa na ujumbe wa Mungu kabisa. Unanielewa ninavyosema? Yaskununa bibadiyatin baidatin anil ulama. Kuna watu wanaishi vijiji vya mbali ambavyo ulama hawajawahi kufika. Na hapa Tanzania vipo vijiji hivyo. Miaka ya nyuma kidogo, uko mkoa wa Katavi, zamani ilikuwa mkoa ni wa Rukwa tu, zamani ilikuwa mkoa wa Rukwa ukagawanywa, sasa kuna Rukwa na Katavi, nanielewa hivyo? Ukienda ukafika mahala panaitwa Sumbawanga, zama hizo ninazotaja mimi, unakwenda mpaka mahala panaitwa Kirando. Waulizeni watu huko wanajua. Siku hizo usafiri ni trekta. Kutoka Sumbawanga utapanda trekta mpaka Kirando, zama hizo unapita kwenye mapori na trekta, wala usidharau ukaona ndo usafiri, hutaki nenda kwa mguu. Nani mapori ni trekta linabeba watu trekta. Ukipita Kirando huko umefika masaa 12 kwa trekta, na unapita porini, unaingia vijiji huko, utawakuta watu hawana dini. Zama hizo ninazozijua mimi, wala serikali huko hakuna, na wala hakuna kiongozi wa nchi hii hata mmoja alowahi kufika zama hizo. Hawana dini, hawana serikali. Wao wanaye mtu wanamwita chifu, wana chifu wao. Huyo chifu ndio kila kitu, amri zote ni zake, maamuzi yote ni yake. Hata kuchinja wanyama, ukichinja mbuzi uruhusiwi, unapeleka kwa chifu. Chifu atachinja mwenyewe anavyojua, usihoji sheria hapa, anavyojua. Au atamchagua yeye mtu, bwana wewe chinja, nimekutuma. Ni chifu. Sharti ni kwamba ukishachinjiwa na chifu, basi nusu ya yule mnyama utaacha kwa chifu. Chifu sikachinja. Sasa chifu achinje nyama alafu ale mchicha, nusu yake unamwachia chifu. Wanaoishi maeneo kama hayo, hao si hawana dini hao, na hawajapata mtu wa kuwapelekea dini. Makosa yao hao Mungu anayafuta. Si mnanielewa hivyo? Kwa nini? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee ujumbe. Wao wale ujumbe haujafika, wanajua dunia yao, dunia iliyopo ni hapo hapo Kirando. Unanielewa? Wamezaliwa Kirando, wamemkuta chifu, wamezaana, duniani ni Kirando. Hakuna huku Temeke, sio wapi, dunia ni Kirando. Wanaishi Kirando. Wacha hayo. Kuna maneno bwana kuhusiana na wazazi wa Bwana Mtume Muhammad. Na sisi tukimtaja Mtume tumtaje kwa adabu, kwa heshima kabisa. Hakuna mzazi wa Mtume ambaye kauwahi Uislamu. Baba yake Bwana Mtume anaitwa Abdallah. Mtume anaitwa Muhammad bin Abdillahi, sio? Baba yake anaitwa Abdallah. Huyu mwanadamu amefariki muda mfupi kabisa baada ya Mtume kubebewa mimba. Mimba ya Mtume imeingia kwa mama anaitwa Bi Amina, sio? Mzee huyu akasafiri na biashara kwenda Shamu wa ila akhirihi, alifia huko huko. Kwa kurahisisha maneno, Mtume na baba yake mzazi hawakuonana hapa duniani. Na aloleta Uislamu si ni huyu Mtume? Baba sikafa, Mtume yuko tumboni, hawakuonana na mwanawe. Na mwacha huyo, na kuja kwa mama yake Bi Amina bintu Wahbi. Amina bintu Wahbi Zuhriya. Unafahamu? Mtume alipozaliwa amelelewa na mama yake na amepokewa vizuri na babu yake anaitwa Abdul Muttalib. Baada ya miaka michache, someni sira, Miaka 4 takriban hivi, mama yake Mtume Amina alikufa. Alifia Madina. Alikuwa anatembelea ndugu zake Bani Najari, kwenda tembelea ndugu zake kule. Akafa Bi Amina Madina. Wanaopajua Badri, pale Madina kuna mkoa unaitwa Badri, sehemu Badri palipopiganwa vita vya Badri, sio? Wanaopajua Badri wanajua, na mmoja ni mimi napajua Badri, na mwingine yule yule ndo shahidi yangu mkubwa yule. Yule nishampeleka Badri mi yule, au sio bwana? Yule nimempeleka Badri mi mwenyewe, huyo leo pale. Tukenda shuhudia pale palipopiganwa vita vya Badri. Na alhamdulillah kila mwaka nakwenda mahala pa, na nyie Mungu atawapeleka inshallah, mtakwenda na nyie Maka mkafanye hija mkamtembelee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, nyote mtaenda inshallah, nia zenu tu ziwe nzuri. Ukifika Badri unaelekea upande ule wa kusini, ndiko liliko kaburi la mama yake Mtume Muhammad. Miaka 4 na mama kafa, Mtume akabaki yatima al-abawaini, ni yatima wa kufiwa baba na mama. Amelelewa na nani baada ya kufa mama yake? Mlezi amekuwa babu yake Abdul Muttalibi. Mtume anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Huyu babu akashika kazi ya kumlea mjukuu wake. Amemlea mjukuu wake kwa mapenzi makubwa. Na neno hili jina Muhammad, hajawahi kuitwa Muhammad kwenye famili za Kiarabu, hata kwenye ukoo wake mwenyewe Mtume hajawahi kuitwa mtu Muhammad. Yeye ndiyo Muhammad wa kwanza. Mayahudi na Manasara walikuwa na taarifa kwenye vitabu vyao kwamba ataletwa mtume wa mwisho. Fil kutubil mutaqaddima, ataletwa mtume wa mwisho na ataitwa Muhammad. Wakaanza Waarabu, kila mtu akizaa mwanawe anamwita Muhammad kwa kutarajia ndo atakuwa yeye. Ametaraji hivyo. Miaka 8 mtume kafikisha miaka 8, na kuna kauli ni miaka 9, sio? Na babu yake alikufa, huyo mlezi wake Abdul Muttalib naye akafa. Unajifunza nini hapa? Unajifunza namna ambavyo Allah alikuwa anamtayarisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamwandaa kumpa kazi kubwa, na alikuwa anamtayarisha Mtume asiwe na mtu wala kiumbe anayemtegemea kwenye kazi hiyo ya utume, iwe anamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Ndo ukaona kila nguzo ya mtume ilikuwa inakatwa, mtume bado mdogo. Nguzo namba 1, nguzo ya kwanza, nguzo ya kwanza kabisa ya mwanadamu hapa duniani si ni babake? Arruknu alawwal lilibni fi hadha alalam huwa abuhu, baba ndo nguzo namba 1. Hivyo si mnajua hii nguzo ya baba imekatwa, yeye yuko tumboni, hakuikuta. Imebaki nguzo dhaifu ni mama. Mama ni nguzo, lakini sio kama baba. Mola akasema walaisa dhakaru kal untha, mwanamume sio kama mwanamke. Na huyu mama naye angalau ana maliwazo mengi. Mwaka wa 4 naye kafa, nguzo ya pili imekatwa. Sasa kabaki hana baba hana mama. Asifanye kazi ngumu ya utume huku anategemea watu, anategemea viumbe. Kazi ile ifanywe, abaki anategemewa mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Sio, mnanielewa? Amelelewa na babu mpaka miaka 8, na huyu babu alikufa, na hiyo nguzo nayo imevunjwa. Mtume kabaki yatima na mlezi hamna. Sasa sio, mnanifahamu? Akachukuliwa na ami yake anaitwa Abu Talibi. Abu huyu ni baba yake mzazi na Saidina Ali. Saidina Ali bin Abi Talib, huyo mzee Abi Talibi ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akachukua jukumu la kumlea na akamlea.
Mpaka Mtume kafika umri wa baligh, yuko nyumbani kwa Abu Talib, ami yake, na amemlea kwa mapenzi makubwa. Zimekwisha anza kuonekana dalalatu nubuwa, alama za utume zimeshaanza kama kudhihiri, sababu ana mambo sio ya kawaida kwenye malezi, yanaonekana kuna mambo wala sio ya kawaida kabisa. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kwenda kwenye michezo ile ya kiujana hata siku moja. Siku moja naye Mtume alitamani atoke out kidogo. Kuna kamziki ka watu wa Makka kanapigwa pigwa mahali. Uridu an asmura kama yasmura subian, nataka nami nitoke nikajirushe kidogo. Mbona wenzangu vijana wanakwenda kujirusha kidogo kule, na mimi si nitoke na mimi. Akaenda kwenye kamziki kidogo naye, enda naye kufurahi, si ni kijana. Alipofika kwa mbali mziki unapigwa, yeye akasimama hapa. Faghalabathu ainahu fanama, mziki unapigwa, yeye kaanza kusinzia, mwisho akalala fofofo. Kaenda kwenye mziki, mtu analala kwenye mziki, amelala mpaka asubuhi. Ameamka, mziki umekwisha, kuku vinatambaa miguuni kwake, hakuna mziki tena. Ala, mimi nilikuja kwenye mdundo kidogo hapa, sasa imekuwaje? Mbona sijapata mdundo? Amelala. Yamepita masiku, siku nyingine limegongwa tena goma huko. Ana leo nitakwenda. Na leo nitakwenda. Wenzangu wanaenda. Amefika yakamtokea kama yale ya siku ya pili. Kuashiria nini? Kwamba we bwana, haya sio mambo yako. Wewe una njia na kutayarishia, sio haya, haya yana wengine, sio wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika miaka 15, amekuwa mpatanishi mkuu pale Makka. Wanagombana watu na wanaridhia akija kuwaamua yeye. Miaka 15. Sasa hivi tunapokaa hapa kuna mtu ana miaka 40 hawezi kusuluhisha hata kesi moja. Na kuna wengine mpaka wamezeeka, ukimpeleka kwenye mzozo badala ya kuisha unazidi. Wako mpaka wazee, bwana pale kuna tabu, hebu kawasuluhisha. Akienda yeye vita vinasonga nyama, badala ya kutengeza na kuharibu. Bwana Mtume ana miaka 15 anasuluhisha watu, na walosuluhishwa wanasema naam, tumeridhika na huyu. Sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Yuko na Abu Talibi, yuko na Abu Talibi. Kafika miaka 25, ni mfanyabiashara wa kimataifa, international trade. Anatoka nchi moja kupeleka biashara nchi nyingine. Anatoka Makka anakwenda zake Sham kupeleka biashara. Yuko na Abu Talib. Siku hiyo ametumwa biashara na mtu tajiri sana, tajiri mkubwa Muhammad. Kwa nini amtume biashara? Alipata sifa pale Makka na watu wote wakakiri sifa hiyo, mkweli. Mtume hajapatapo kusema uongo, watu wote waliamini hivyo. La pili, uaminifu. Wale wale watu wa Makka walimwita Sadiqu al-Amin, mkweli na muaminifu. Mtu kama ana amana yake anataka itunzwe, ihifadhiwe. Benki ya watu wa Maka alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo anapopoa roho zao. Ukiweka amana yako kwa huyu bwana unaikuta salama. Wako wapi watu hao leo? Hebu jaribu leo. Ramadhani ya ngapi leo? Hata hamjui maskini. Ramadhani ya ngapi leo? Ukitoka darasani hapa, chukua milioni zako 5 kama unazo. Kama unazo au sio? Na mimi naomba dua muwe nazo. Milioni 5, milioni 10, useme bwana mimi nitasafiri, huenda Idi ikanikuta mimi safarini huko. Na hii pesa nikimpa mke wangu nadhani ataifuja hii. Sawa? Sasa nakuachia ni amana. Hii milioni 10 ni amana. Ikifika siku ya Idi, Tafadhali peleka hizi pesa kwangu, kwa mke wangu, kwa ajili ya Idi. Sitaki wanangu wapate tabu na dhiki siku ya Idi. Unampa milioni 10. Unasafiri huko Dubai wapi na mambo yako, na kuthibitishia zama hizi. Ukishamkabidhi, ukigeuka unaondoka, hapo hapo naye atageuka kuelekea kibla, atamwambia Mungu, alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yashau bighairi hisab. Imekuja riziki kitako. Mungu bwana, Mungu anatuona si watu wanyonge. Nilikuwa sina hata futari ya leo, leo nina milioni 10. Mungu kweli unatoa riziki kabla hujaondoka. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Huyo mcha Mungu wenu wa zama hizi, yani huyo ndo mcha Mungu, yeye ataamua kujikopesha. Ehe, atajikopesha. Bwana, milioni 10 ngoja nizungushe kidogo, nizungushe hii hasa kitakachozaliwa cha juu hicho changu, ili bwana akute milioni yake. Kama ukimuona huyo ndo mcha Mungu wa zama hizi huyo, angalau anayeweza kujikopesha ili msingi wako ubaki. Sema nizungushe kwanza. Ehe, nitachukua nguo mara moja nipeleke Masasi nikauze kule, nichukue madera nipeleke Tabora. Amejikopesha mwenyewe, ameamua. Utakuta mtaji wako upo siku hizi. Sasa hivi dunia inatafuta waaminifu, haiwapati. Waaminifu wamekuwa kama tone la maji lililoko jangwani. Watu wengi wamekuwa makhaini, khiana kubwa sana. Wa inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin athimi, Mungu hawapendi watu wenye khiana. Mungu anapenda watu waaminifu. Ukipewa amana uaminike, uaminike. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wote wamemwaminie. Unaona Mungu anavyomwandaa, eh? Anamwandaa Mola wake. Kuna jukumu kubwa huko mbele. Amekwenda na biashara ya huyo tajiri. Huyo tajiri anamfanya kazi wake kabla ya kumtuma mtume, anamfanya kazi wake anaitwa nani? Maisara. Kaondoka mtume na Maisara, wana biashara. Njiani zimezidi kuonekana alama kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Njiani vimekuja viwingu, ni safari za jangwani, na jangwani jua ni kali sana, eh? Vimekuja viwingu vya mvua vimetanda, vinakwenda na msafara huo ili mtume asipate jua. Mwamvuli wa Bwana Mtume Muhammad ni mawingu. Mungu kaleta mawingu yanamsindikiza. Kwa hiyo pale anapotembea hakuna jua, kuna kivuli. Ukiangalia nyuma kidogo jua kali, wanaumia watu. Mbele kidogo huko anakokwenda jua kali, watu wanalia. Hapa alipo yeye kuna kivuli, ni mawingu. Wewe ujua hamna, wewe upati hiyo. Wewe kanunue mwamvuli hapo nje. Kanunue mwamvuli 5,000, utajuta. Mwamvuli ukishika jua, wewe na mwamvuli wote mnaungua ukishika jua mwamvuli. Wamefika mahala wamepumzika chini ya mti. Ule mti umeinamisha majani, yani ile yale matawi yameinama kuweka kivuli, mtume asipate jua. Yule Maisara anaona. Walipoondoka matawi yamerudi kama kawaida. Kilikuwa ni kivuli mahususi kabisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe siku ukienda mahala ukakaa chini ya mti ukaona mti umeinamisha matawi, toka ukimbie. Wewe utoke mapema, sio mti tena ule, kuna balaa hapo. Mti uinamishe matawi kwa sababu wewe umekuwa nani? Ukiona mti umekaa huo, matawi yanashuka yanainama, penya upesi uende mbio. Unaweza kuwa pana jini mkubwa akakutafuna pale mara moja, kimbia. Ni vitu vikubwa mahususi kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Msafara umeendelea, imefanyika biashara. Ile biashara imetoa faida kubwa sana, faida isiyokuwa ya kawaida. Naam, ni kama unampa mtu, bwana, simu yangu hii nenda kaniuzie Kariakoo, nataka 500,000. Halafu anauza, anakuja na milioni 50. Nimefanikiwa kuuza milioni 50 hizi. Zama hizi kwanza hakuletei milioni 50, hakuletei. Atakuletea hizo laki zako 5. Na anaweza kuwa ana moyo mgumu zaidi, na hizo pia akazipunguza. Bana jamaa wamepatana patana sana, wewe kuna 300,000 tu hizi.
Faida imezidi kiasi. Wamekuja, amekabidhiwa yule mama msingi wake na faida yake, wala hakuna kusema cha juu ni changu, hakuna cha juu, chote ni cha chini tu basi. Amempa kila kitu. Yule Maisara amemuhadithia yule tajiri yaliyotokea huko njiani. Tajiri yule akasema, huyu mtu huyu uliosafiri naye hafai kuwa mfanyakazi wangu, levo yake ni kubwa. Nikimfanya mfanyakazi wangu atakuja nikimbia siku moja, nitakuwa simpati huyu. Huyu hafai mimi nimtume kazi huyu. Huyu anafaa kuwa mume wangu. Huyu mimi anioe. Na nomtaja hapa anaitwa Khadija bintu Khuwailid, ndo tajiri mwenyewe. Huyu sio mfanyakazi, huyu awe mume, awe humu humu ndani. Yale ulioyaona huko yawe humu humu ndani. Mama njanja sana yule. Neema zihamie humu humu ndani, sio barabarani huko. Ameundaunda mipango Bi Khadija mpaka habari zikamfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analelewa na Abu Talibi. Mtume akasema, mimi sina kitu, mimi nitaoa na nini cha kumpa? Mimi ni yatima na chunga chunga mbuzi. Kazi ya Mtume ilikuwa kuchunga mbuzi. Wama min nabiyin illa raa alghanam, hakuna mtume ambaye hajachunga mbuzi. Mitume wachunga mbuzi. Na hiyo ni kuashiria kama mtu anawalea wanyama kwa huruma, huyo anatarajiwa binadamu wenzake atawalea kwa huruma zaidi. Mipango imekwenda, mwisho imefaulu, kwa sababu anolipanga Mwenyezi Mungu litakuwa tu, hata kama watu hawalitaki. Masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, atakalo Mungu lazima liwe, hata kama hawalitaki watu wa dunia nzima litakuwa. Nyinyi watu, si kuna mambo sote hatutaki? Yako mambo hapa duniani hatuyataki sisi wote, hayawi. Hapa tulipokaa, nani anataka kufa kati yenu? Kuna mtu ana haja ya kufa saizi hapa? Basi sio sisi, toka dunia imeanza kila mtu hataki kufa. Je, hatufi? Hatufi? Nani anataka maradhi? Yaani ana hamu awe mgonjwa mgonjwa ana maradhi. Nani huyo? Dunia nzima hatutaki maradhi, au sio? Hatuugui. Nani anataka umaskini? Yaani ana hamu da mimi niwe maskini jamani. Nani huyo? Dunia hii matajiri na maskini, nani wengi? Hamjui jibu eh? Labda nyinyi matajiri hapa basi, kama jibu hamjui. Ni kuashiria hivi, analotaka Mola lazima liwe, hata kama dunia nzima hawalitaki litakuwa. Na asichokitaka Allah hakiwi, hata dunia nzima mkakitaka hakitokuwa. Mipango ikawa, Bi Khadija akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa imesimamiwa na ami yake Abu Talibi, ndo kasimamia ndoa ya Mtume kuoa. Sasa Makuraishi wa Makka zimeanza kuzagaa habari kama huyu mtoto sio wa kawaida, huyu ana mambo makubwa huyu. Kafika miaka 40 Bwana Mtume akapewa utume pale Ghari Hira pangoni. Jibrili amekuja na ujumbe wa mbinguni, mtume amekuwa mtume tayari, watu wote wamepata habari. Vikaanza vituko, kumpinga, kumtukana, kumbeza na kumfanyia vikwazo vya kimaisha. Wamefika mahali wakamfuata Abu Talibi, wakamwambia Abu Talibi, tusikiliza, huyu mwanao tunamtaka sisi, sasa tupe sisi mwanao, kama haja yako ni watoto tutakupa watoto 10, tukupe watoto 10, sie tupe huyu mmoja tu tuna haja naye. Mnamtaka wa nini? Tunataka tukamuue. Sie tutamuua, ila wewe tutakupa badala yake watoto 10. Akaambia wazee wenzangu, mmeniona sina akili kweli mimi? Mmeniona mimi mgonjwa kabisa.
Mimi niwape mtoto wangu mkamuue, nyinyi mnipe watoto wenu nikuleleeni. Maana wakishakuwa wakubwa wanakuja kwa baba zao. Mtoto akikua hatman lazima amtafute nani? Baba yake. Kwa mimi nitawalea na kuleleeni tu, wakishakuwa wakubwa wanarudi kwenu, wangu mmemuua, sikupeni. Mtume kafanya juhudi kubwa sana ili huyu Abu Talib asilimu. Juhudi zile zilifeli kwa sababu analotaka Mungu lazima lazima liwe. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndo maneno kuhusiana na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sasa wazazi wake hawa, baba yake Abdallah na mama yake Amina, hawakuwahi Uislamu. Sawa? Je, sasa inakuwaje hawa wanakwenda motoni au wanakwenda wapi? Maana Uislamu hawajauwahi, au sio? Abdul Muttalibi babu wa bwana mtume alikuwa na watoto 16, 10 wanamume na 6 wanawake. Hawa watoto wa kiume waloingia kwenye Uislamu ni wawili. Mmoja anaitwa Abbas bin Abdul Muttalibi, mwingine anaitwa Hamza bin Abdul Muttalibi, Sayyidi Shuhada. Hawa wamesilimu hawa. Watoto wa kike kasilimu mmoja anaitwa Safia, Safia bintu Abdul Muttalib. Sijui mnanielewa? Safia amekuja kuolewa na Zubair bin al-Awwam, mtu mkubwa sana huyo.
Sofia Mola Karimu
Bin al-Awwam, mtu mkubwa huyo.
kavuchia jiwe gugu milima ikatambaa.
Umesikia maneno hayo? Na una raha nikisikia maneno kama hayo. Haya, je, wale wengine sasa itakuwaje akhera? Sisi hatusemi wanakwenda motoni, unasikia? Kwa sababu gani? Hawajafikiwa na ujumbe, na Mola anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuadhibu watu mpaka wafikiwe na ujumbe, na wale ujumbe hawakuupata. Mnanifahamu ninavyosema? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula.
Wa idha aradna.
Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, tukitaka kukiangamiza kijiji. Idha aradna, tutakapotaka, an nuhlika qarya, kuangamiza mji. Amarna mutrafiha, huwaamrisha. Mutrafiha ay mutrafuna, imeondolewa nuni kwa sababu ya idhafa, sio? Ni mutrafiha, yani mutrafuna fiha. Tukitaka kuangamiza mji huwaamrisha wale wakubwa wa mji, wenye uwezo wa mji, wale wenye uwezo wa mali na mamlaka, sio? Huwaamrisha wao. Fafasaku fiha, wakafanya maovu ndani ya huo mji kwanza. Fahaqqa alaiha alqaulu, likathibiti kwao neno la Mwenyezi Mungu. Liko neno la Mungu limetangulia toka mwanzo, sio? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Fahaqqa alaiha alqaulu, likathibiti kwao neno la adhabu. Fadammarnaha, tukauangamiza ule mji, tadmira, kuangamiza kuliko kukubwa.